Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Vitendo vya wizi wa bodaboda katika mtaa wa Kinondoni Shamba vimeelezwa kuibuka kwa kasi, huku madereva wa bodaboda hizo wakitishiwa kupigwa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba, Vincent Mhepwa, amesema watu wanaofanya uporaji huo wanatoka maeneo ya mbali na Kinondoni Shamba, huku akieleza hatua ambazo wameanza kuzichukua ili kukabiliana na matukio hayo.
Changamoto iliyopo sasa hivi ni haya masuala ya wizi wa pikipiki. Tuna tukio moja sasa ambalo lilitokea wiki 2-3 zilizopita. Kwa maana hiyo ni tumeona changamoto hiyo, lakini tushachukua tahadhari na pia tunawaambia waendesha bodaboda wote kwamba anapokodishwa kuingia mtaani hakikisha anapita hizi barabara kubwa ambako tumeweka ulinzi shirikishi.
Labda matukio haya yamekuwa yakitokea zaidi muda gani?
Saa 2, saa 3, saa 4 yamekuwa yanatokea. Wanakodishwa, wanaletwa huku, wanaporwa. Tumepata tukio hilo moja, lakini tumeshaanza kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba tunapambana nao.
Kiukweli nishai kuona dereva bodaboda akiwa anachukuliwa chombo chake. Kutokana tulikuwa tunapita njiani na gari, tukamkuta mtu anakuja ananyang'anywa mali yake. Haswa kweli tukajaribu kumsaidia ikashindikana. Yule jamaa akakimbia, lakini jamaa alikuwa ashamjeruhi tayari, lakini mali yake ilikuja ilipatikana.
Hii ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu sasa hivi unajua kuna watu mpaka wale watu wazima kabisa, unamwona mtu anaendesha pikipiki, alafu kuna kijana anakuja kama alika langu mimi, anakuja anamchukulia ule mtu mzima kile chombo. Je, anakula vipi na familia yake? Anakizi vipi mahitaji yake na familia yake?